Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kolamu yetu ya Bible Talk, yani simulizi kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikikuletea simulizi hii, na niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Naam, katika Bible Talk tumeona ni vyema tunapoingia katika maajilio kuelekea Noeli, basi ni vyema tukaluka kutoka katika simulizi tulivyoanza kitabu cha Mwanzo hadi tukafika katika kitabu cha Mwanzo ni katika Agano la Kale, lakini tumeluka hadi kufika katika Agano Jipya, na tunajaribu kumwangalia mwinjili Luka namna anavyosimulia historia ya utoto wa Yesu. Hivyo karibu ungana nami ili tuweze kupata habari njema, tujue kumbukumbu hizi muhimu na ziweze kutuimarisha katika imani yetu. Tunaangazia utoto wa Yesu. Kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji kunatangazwa. Hii tunakwenda kuangalia katika mwinjili Luka sura ya kwanza haya ya 5. Siku za Herode mfalme wa Yudea, kulikuwako kuhani jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya. Mkewe jina lake Elizabeti, alikuwa na ukoo wa Aruni. Wote wawili walikuwa wacha Mungu. Katika maisha yao walishika amri zote za Bwana na sheria zake bila itilafu. Lakini walikuwa hawana mtoto, kwa maana Elizabeti alikuwa tasa na wote wawili walikuwa wazee. Ikaja zamu ya kuhudumu mbele ya Mungu. Hapo kwa desturi ya ukuhani ilipigwa kura, nayo ilimwangukia yeye aingie katika hekalu la Bwana na kufukiza ubani. Saa ya kufukiza ubani, umati wa watu walikuwa wakisali nje. Mara malaika wa Bwana akamtokea upande wa kulia wa altare ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, akashikwa na hofu. Lakini malaika akamwambia,
Usiogope Zakaria, sala yako imesikilizwa. Elizabeti mke wako atakuzalia mwana, naye umwite Yohane. Nawe utafurahi na kushangilia, na wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa maana atakuwa mkubwa mbele ya Bwana. Hata kunywa divai wala kileo. Atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake, na wengi wa wana wa Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Atamtangulia Bwana katika roho na nguvu ya Eliya, ili kuelekeza mioyo ya kina baba kwa watoto wao na waasi kujali haki, na kumtayarishia Bwana watu walioandaliwa.
Zakaria akamwambia malaika, namna gani nitahakikisha hayo? Maana mimi ni mzee na mke wangu amepita siku zake. Malaika akamjibu akisema,
Mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele ya Mungu. Nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hii ya furaha. Tazama, kwa sababu husadiki maneno yangu yatakayotimia wakati wake, utakuwa bubu, wala hutaweza kusema mpaka siku yatakapotendeka hayo.
Muda huo wote watu walimsubiri Zakaria nje na wakashangaa kwa sababu alikawia mno hekaluni. Alipotoka hakuweza kusema nao. Basi wakang'amua ya kuwa ameona maono hekaluni. Naye akawaashiria akaendelea kuwa bubu. Siku zake za huduma zilipomalizika, alirudi nyumbani kwake. Baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alishika mimba, akakaa ndani ya nyumba miezi 5 akisema, hivyo ndivyo Bwana amenitendea siku alipoona imefaa kuondoa aibu yangu mbele ya watu. Barabara kabisa, mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, nikushukuru kwa kusafiri sote katika Bible Talk, simulizi kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Tumesikia simulizi hii ya Zakaria na mkewe Elizabeti, makuu ambayo Mwenyezi Mungu amewatendea ni maajabu kwa kweli. Hivyo tuendelee kusafiri sote hadi tutakapofikia kujua kwa nini ni Noeli, kwa nini ni Christmas. Lakini yote kwa yote, niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.